Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tunaelekea huko Abuja nchini Nigeria, ambapo taarifa ni kwamba watu wanaoshukiwa kuwa magaidi wamewaua wanajeshi 20 wa taifa hilo la Nigeria, akiwemo kamanda wa ngazi ya juu, baada ya kushambulia kambi moja ya jeshi katika jimbo la Borno la kaskazini mashariki. Wapiganaji wa kundi la Boko Haram na wanamgambo wa ISWAP wamekuwa wakiendeleza operesheni zao zaidi mjini Borno, wakilenga vikosi vya usalama na raia. Katika harakati hiyo wameua na kuwafukuza makumi na maelfu ya watu. Duru za kiusalama zimearifu siku ya Jumapili kuwa wanachama wa genge la kigaidi la ISWAP waliowasili wakiwa juu ya malori huku wakiwa wamejidhatiti kwa bunduki walishambulia kambi ya kikosi cha 149 cha jeshi katika mji wa Malam Fatori mpakani mwa Niger. Mmoja wa wanajeshi walionusurika katika shambulio hilo ameliambia shirika la habari la Reuters kwa njia ya simu kwamba ilikuwa shambulizi la kushtukizwa ambapo wanamgambo hao wakimimina risasi kila mahali. Tulijaribu sana kuzima mashambulizi hayo na baada ya zaidi ya saa 3 za makabiliano ya risasi walituzidi nguvu na kumuua afisa wetu mkuu Luteni Kanali, amesema askari huyo, huku akikataa kutajwa jina kwa sababu hana mamlaka ya kuzungumza na vyombo vya habari. Mbali na kusakamwa na matatizo ya kiuchumi, Nigeria inakabiliana pia na changamoto za kiusalama zinazosababishwa na magenge ya kigaidi haswa ISWAP na kundi la wapiganaji la Boko Haram ambalo nalo pia limetengwa katika makundi ya kigaidi. Boko Haram ndio kundi pekee ambalo limekuwa na shida katika eneo hilo la nchi ya Nigeria, ambalo mara kadhaa limejaribu kuteka raia wa kawaida, lakini pia na kuteka hata baadhi ya wanajeshi nchini Nigeria. Lakini nguvu kubwa ambayo walitumia ni kuteka wanafunzi. Kama unakumbuka, katika mji wa Borno waliwahi kuteka idadi kubwa ya wanafunzi na wanawake wengi, na inadaiwa kwamba walitumika pia katika kushawishiwa kujiunga na kundi hilo la kigaidi la Boko Haram ambalo lipo huko nchini Nigeria. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Kubwa ni kile kilichotokea huko nchini Nigeria, ambapo wanajeshi 20 wa Nigeria akiwemo kamanda wao mkuu wa ngazi za juu wameuawa kutokana na mashambulizi yaliyofanyika katika jimbo la Borno kaskazini mashariki mwa taifa hilo, miongoni mwa mataifa yenye idadi kubwa ya watu wengi barani Afrika, lakini pia lenye utajiri wa mafuta. Basi endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia wakati wote, tutakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.